So like nasikia alienda na girl wake beach. So unajua boys ni yule mtu wa kuvaa mapetco manini. So I
Mm.
Maice nini.
think hizi vitu pia zinavutia
Uko kwa maji.
Kwa maji.
kwa maji like zinamvuta like hizi masilver silver, alikuwa ni mtu wa kuvaa hizo machains.
Aha.
Maice.
Mm.
So nasikia ile time yenye walienda kuswim, so kama amevaa hizo mastuff nini kuchukua mavideo ni nini, demu wake akazama.
Mm.
So demu wake kuzama, si ni yule jamaa ameenda ajui naye jamaa the
The funny part.
funny part about it ni jamaa hajui kuogelea.
Awa.
So alienda kurescue huyo mdemu. Kuna kurescue mdemu, imagine mdemu akasurvive na huyu jamaa sasa kulikuwa na zile ma tides, jamaa akaenda.
Kaenda.
So jamaa kwenda hivyo, huyo mdemu hakuna kusema popote kwao, ako traumatized.
Kwa
Ndio sasa mamake akashangaa, "Eh, kwani mtoto wangu ako wapi, ako wapi, ako wapi?" Alikuwa side za Diani. Ako wapi, ako wapi? Sile design huyo mdemu sasa ndio kusikia fununu fununu alikuwa na mdemu, ikabidi aende kwa huyo mdemu.
kwa mdemu.
Kuna kumoja after sasa tuseme one day
Hiyo ni after one day.
Wametafutwa,
Eh,
one day bado hawajapata huyo mdemu.
hawajapata habari kwingine.
So after one day wameenda kwa mdemu wako, nasikia hiyo fununu fununu, ah, huyo mdemu alikuwa na huyu mtoto wako nini.
alikuwa na
Sasa ile kwenda kwa mdemu, huyo mdemu kufika huko nasikia alikuwa kutroma, hata kuongea haezi
eh,
haezi, yani mpaka ni ile design akaeleza tu story ni nini, ikabidi sasa ende beach kumtafuta. Sasa hiyo the second day kuna beach kumtafuta hawakumuona.
Second day.
mm.
Juu nasikianga msimbea anakujanga kwa ocean, hakuonekana. The third day asubuhi mwili wake imepatikana, hana hizo machains zake, alafu ako na ma
Cutting cutting.
Kati.
cutting cutting hizi ma
Eh.
hizi ma cutting ma max max, hiyo design sasa.
Ah, hiyo ni kama alifanyiwa kitu.
Alafu nasikia hiyo time hakuwa.